Ndiyo wapendwa, ujijue leo. Ujijue leo, jijue leo wewe na maisha yako. You matters most than. Oh, ni Kiswahili. Jijue leo. Jua ya kuwa Kristo alikuja akafa akafufuka kwa sababu ya dhambi zako. Ukisoma Ezekia 33 na 11 na Zaburi 147 hapo 11. Ndipo ukimwamini kuwa ndiye mwana pekee wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu, atakukomboa, atakusamehe, atakusafisha na kukufanya mwana wa Mungu na mrithi wa ufalme wa Mungu. Ndiposa ujapo mbele ya Baba, ujapo kuja mbele ya Baba, Baba anapokuona haoni wewe, bali anaona Yesu mwanawe uliyepokea na kumwamini kukaa ndani yako. Basi unapomuomba anasikia na kuyatimiza, kwa kuwa moyoni mwako unao Kristo anayefanya patanisho yako na Mungu. Lakini wanadamu wamemkataa Kristo. Wanadamu wamemkataa yule aondoaye dhambi za ulimwengu. Isaya, tukisoma kitabu cha Marko 7:6, Isaya alitabiri vema juu yenyu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Ili moyo yako iwe karibu na Mungu, lazima umwamini yule mtakatifu Kristo, mwana wake wa pekee. Unapomwamini Kristo mwana wake wa pekee, yeye anafanya wewe kuwa karibu na Mungu, kuwa kipenzi cha Mungu, kwa kuwa Kristo ni kipenzi cha Mungu. Ndugu na dada zangu, ili uifanyayo kukubaliwa na Mungu, ni lazima umkubali mtakatifu wa watakatifu Yesu Kristo afanye makao ndani ya moyo wako ili umpendeze Mungu, kwa kuwa hatumpendezi Mungu kwa matendo, hatumpendezi Mungu kwa mavazi, hatumpendezi Mungu kwa matendo haya ya maisha yetu ya kila siku na miili yetu, bali kumwamini aliyetumwa na Mungu, kumwamini Kristo Yesu, tunampendeza Mungu. Kwa kumkubali Kristo Yesu maishani mwetu, tunampendeza Mungu. Tunampenda Mungu kwa kuwa alitupenda kwanza wakati ingali tulikuwa wenye dhambi. Upendo wa Mungu kwetu unadhihirishwa zaidi kama tukimwamini Yesu Kristo kuwa ndiye aliyetumwa akafa kwa uondoleo wa dhambi na ulimwengu. Acha nirudie. Upendo wa Mungu kwetu unadhihirishwa zaidi kama tukimwamini Yesu Kristo kuwa ndiye aliyetumwa akafa kwa uondoleo wa dhambi wa ulimwengu. Kumbuka, Shetani alikuja kuiba, kuchinja na kuharibu watu wa Mungu kupitia dhambi. Bali Kristo alikuja ili tuwe na uzima na tuwe nao milele. Tuwe na uzima wa milele na kuwa nao tele. Mpokee Kristo upone. Mpokee Kristo uwe na uzima wa milele. Uzima wa milele u katika Kristo. Maisha haya yanapoisha, tunapo Pelekwa futi 6 chini. Hapo ndipo tunaupata uzima wa milele. Kama ulimwamini Kristo Yesu katika maisha yako na kuenenda na matakwa ya Mungu, uzima wa milele utaipata kwa kuwa Kristo alifufuka na ana uwezo wa kukufufua uishi tena milele paradiso. Ya subscribe, like na ukomenti na ubarikiwe.